Vipi mtazamaji wa Manara TV, bila shaka utakuwa uko salama salmini. Kazi yangu mimi ni moja tu, kukupitisha kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii hususan katika kurasa za wanamichezo. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram ambapo nimeona video zikisambaa, video ambazo zinaonyesha kikosi ambacho kimesafiri kutokea hapa Tanzania mpaka kule Kumasi, Ghana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Yanga wametoa misaada kama ilivyo kawaida yao kwa watoto ambao wana uhitaji. Naona Engineer Hersi Said akiambatana na watoto hao wakisoma dua ya pamoja na kukabidhi baadhi ya vitu ambavyo wamewanunulia watoto hao wenye uhitaji. Na sio Engineer Hersi tu, wapo viongozi wa Yanga, namuona hapo Ali Kamwe alikuwepo, lakini pia Andre Martin CEO wa Yanga pamoja na Engineer Hersi Said, baadhi ya staff wa Yanga wamekusanyika na kupata dua ya pamoja pamoja na watoto hao. Imekuwa ni kawaida kwa Young Africans kufanya vitu kama hivi, tumevishuhudia mara nyingi tu pindi ambapo wanakwenda kukabiliana na timu yoyote ile iwe nje ya nchi. Lakini weka komenti yako hapo kupitia ukurasa wetu wa YouTube na sitaweza kuisoma kwa namna ambavyo umeiandika. Mimi naitwa Betha Mswaga, weka neno lako. Ni masaa machache tu yamesalia kwenda kushuhudia mchezo ambao wananchi wamekuwa wakiusubiri kwa hamu kubwa sana kutaka kufahamu nini hatima yao huko nchini Ghana. Lakini hata watani zao ambao ni Simba na timu nyingine pia watakuwa wamewasha runinga zao kuitazama Young Africans ikipambana kule Ghana dhidi ya Medeama. Nini kitakwenda kutokea? Kama Mtanzania, weka maombi yako hapo kwa ajili ya kuiombea timu yako ya Yanga ambayo imeshikilia bendera ya Tanzania kule nchini Ghana. Mimi naitwa Betha Mswaga, hii ni Manara TV. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe, unabonyeza alama ya kengele nyekundu ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu nyingi za michezo, burudani na nyinginezo nyingi. Lakini pia kama hujatufollow pale Instagram, basi andika Manara TV underscore, utakuwa umetisha zaidi.